Kwa mara nyingine mji wa Kiambu umegonga vichwa vya habari kwa maafa ya unywaji wa pombe haramu. Usiku wa kuamkia leo watu watano waliaga dunia baada ya kubugia pombe aina ya chang'aa juzi usiku. Miongoni mwa watano hao ni William Kimani na Esther Gathuya ambao walikuwa mtu na mkewe na kwa sasa wamewaacha mayatima watatu.
Usiku nikamuuliza Esther, ulikula hii chakula na mimi niliweka hapa na wewe sikukula? Akasema mami, mimi nasikia tumbo inasogota mimi. Haya, na hii bwana yake akaniambia mi nahara sana mami, kutoka asubuhi ni kuhara tu.
Kisa hiki kiliwaghadhabisha wakazi na viongozi wa eneo hili walioelekeza hasira zao kwa nyumba hizi zinazomilikiwa na wauzaji wa pombe hiyo haramu. Laiti wangalipatikana, bila shaka wangejutia kuzaliwa. Kwa sasa nyumba tano zinazoshukiwa kuwa hema za kuuzia pombe haramu zimevunjwa japo pombe yenyewe haijapatikana.
Taki na huko. Mimi sitaki na huko.
Haupandi huko Gidori?
Ai, mimi
Nilikuwa hapo asubuhi Gidori, Nilikuwa hapo na nikakunywa kambau, lakini kwa dakika hiyo alikufa, mimi sikuwa karibu na sikuwa na hata kama ningekunywa nikufe, ningekufa dakika hiyo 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 hiyo.
Gidori. Ulikuwa hapo?
Juhudi za kuwasaka wagema hawa bado zinaendelea, huku wananchi wakiapa kuwapa funzo endapo watapatikana.
Ile kitu ambayo imetuchokesha ni kuwa every time hili jambo likitokea, ndio tunaona administration imetoka, ndio tunaona polisi wametoka, ndio tunaona machifu wametoka, wanakuja kwanza kutafutana na hizi pombe haramu.
Je, ni mikakati na harakati zipi kabambe zinazopaswa kuwekwa ili kukabiliana na maafa ya unywaji wa pombe haramu, haswa ikizingatiwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kushuhudiwa?
Sini na.
Tom Wanjala, Citizen Nipashe.